Mimi nimemshangaa sana yule rafiki yako. Yaani anapokuja hapa anajichekesha, anakuja mnaongozana, mnaingia, mnatoka, mnajifanya si mnaenda wote huko kwa mademu zenu. Akikaa na wenzia anakusema. Yaani nimemshangaa, namsubiri kwanza akija hapa nitamshushua. Kwanza nikimkuta tu anakula namshika mkono.
Nani kwanza? Maana rafiki yangu mimi nina marafiki wengi. Yupi unayemwongelea?
Wewe rafiki yako unaongozana naye humjui? Anayekuja kula siku hapa kulolea chakula humjui? Au unajifanya naye huelewi?
Kwa hiyo ndo umesikia ananisema mimi.
Anakusema vizuri sana. Anakwambia wewe mdhaifu kwa demu wako. Sasa sisi inatuhusu nini kama wewe mdhaifu? Kwanza demu mwenyewe nani?
Wewe tena dada.
Huyo demu mwenyewe nani? Nataka nimjue. Anayekusumbua wewe akili nani?
Sasa sikia. Wewe si umeyasikia maneno?
Nimesikia ndio.
Wewe yapuuzia sana.
Niapuuzie. Ah, mimi singekubali. Mimi nakushangaa sasa wewe umezubaa, hata sijui wewe umezaliwaje na mama. Umezubaa kama nini? Wenzi hata hatuko hivyo, sijui ukoje wewe. Yaani mtu anakusema hivi kabisa, anakusema rafiki yako. Wewe. Hey.
Sasa wewe dadangu unataka labda wewe unataka nifanye nini?
Hey. Sio mimi huyo. Sio mimi. Yaani sio mimi, nisingekubali. Yaani sikubali na hata hivyo sikubali. Akija naruka naye hapa. Akija naruka naye, wewe tulia.
Sasa huo sio utaratibu mzuri dadangu.
Utaratibu mzuri kwa vipi? Kwa vipi? Kwa nini mwanamume awe mbea? Kwa nini mwanamume awe mbea? Na yaani ukizingatia kila siku nyinyi ndio mnazurura wote, mnahangaika wote. Eh? Nikiwa nacho sister, naomba 500. Sister, naomba 300, sijui 200, sijui nini nini. Kwa hela zangu utakuwa si wapi? Kwa sababu natoa, kwa sababu wote ni nyinyi, najua kaka zangu lenu moja. Kwa nini yeye anakengeuka? Eh? Sasa hata kama ndo dili la hela wewe utalipata.
Sasa sister, ipo hivi sister yangu, sawa? Unaweza ukawa umesikia maneno ambayo yamevumishwa tu na watu huko yasiokuwa na msingi. Mimi sioni, yani sioni pointi ya muhimu hapa ya kufanya. Yaani sioni kabisa kitu cha muhimu.
Hii, mbona unakuwa mzembe? Pointi ya muhimu wewe, pointi ya muhimu unataka wewe pointi gani? Pointi ndio hiyo hiyo kakusema, pointi ndio hiyo hiyo kakusema mwenzio. Hauelewi mimi naongea kilugha gani?
Kwa hiyo nataka na mimi kakako sasa niende nikasutane na watu huko kwamba wewe umenisema sijui nini sijui nini, na mimi nikafanya hivyo.
Kasutane wapi? Sijakwambia unaenda kusutana, unaenda kumwambia tabia aliyofanya sio nzuri, yeye wa kiume. Hayo sio maisha.
Sasa roho ya kiume unaiongelea kwamba mimi kakako nikafanya wanaume huko ambao unauongelea wewe ndo mnaoufanya hapa, kwa sababu mwanaume akisikia kitu ambacho sio cha kweli anakifumbia macho, yaani kama hajasikia wala kama hajaona.
Mimi naongea uongo, si ndio? Maana yake hapo ushasema sio cha kweli.
Hauongei uongo.
Naongea uongo.
Umesikia, umeniambia umesikia dadangu, na mimi najijua hicho kitu sina. Kwa hiyo ulichosikia hicho umesikia kitu cha uongo kabisa, ambao wewe unanijua mimi kaka. Unadhani hivyo vitu anavyoviongelea mimi vipo kwangu?
Sasa kwa nini aseme kwa watu pembeni mpaka yasikike huku kwa watu? Lisemwalo lipo, lisemwalo lipo. Huwezi jua kwa sababu nyinyi ndio mnaongozana wote. Mimi nitajua huko mnapoenda kwa chumba zenu, mimi najua.
Na labda nikuulize swali, wewe umemsikia au umemuona kwa macho yako ukamuona anaongea hayo maneno?
Nimeambiwa kwa kusema.
Unaona sasa dadangu, wewe usiamini maneno ya kuambiwa. Ungekuwa umemsikia wewe dadangu hapo, umemuona kabisa yeye anaongea.
Hiyo sawa kama ndo nimesikia, kwa sababu huyo aliyeniambia ndiyo alomwambia. Ah, wewe unataka uthibitisho gani? Au mpaka nimuite huyo mtu aongee hapa ndo ujue ukweli uongo?
Yaani mimi sitaki kumsikia mtu. Mimi wewe dadangu ukinifuata ukiniambia bwana, nimemuona na nimemsikia ndugu yako anasema hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nitakuamini wewe kwa sababu wewe ni familia yangu kabisa.
Sasa mimi mwenyewe wewe namuamini vile vile.
Ah, ndo toka nitoke na wewe tena, sio mimi na wewe toka nitoke.
Ah, haina maana hiyo, lakini namuamini pambe yangu. Yaani haongopi na hajawahi kuniongopea.
Unajua dadangu, kuna muda nakaa najiuliza,
Unachojiuliza wewe kitu gani?
yaani nikiangalia muonekano wako uendani kabisa na tabia yako ya Uswahili.
Uswahili gani? Mimi nakwambia ukweli, unasema uswahili.
Yaani huo ndo Uswahili.
Mimi nakwambia ukweli, unasema uswahili. Huo sio uswahili. Mimi nakwambia ukweli. Maisha haya sio maisha ya kumuogopa mtu.
Maisha yashabadilika, watu wana roho mbaya, watu wana roho mbaya, watu hawana huruma na wenzao. Shauri yako, litatokea dili la hela hapo, akwambii yule rafiki yako ana roho mbaya, ninavyokwambia hii ndio rafiki yako anayo.
Mm.
Kwa hiyo nitaka nimkomeshe, kwa sababu najua tu wewe huwezi kuacha kuongozana naye, yaani utaendelea tu kuongozana naye wewe na kujua umezubaa.
Huo Uswahili dadangu, acha bwana Uswahili. Usikiwekee kitu moyoni. Yaani Mswahili ndo akisikia neno hilo analikuza. Unaweza kukuta ndugu yangu alikuwa ananiongelea kwa mazuri kabisa.
Ona anatetea, ona.
Wewe na rafiki yako mtakuwa Waswahili wote wawili, alafu mimi mwanaume, yaani ile nimetoka pa, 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 bwana, nimesikia unanisema hivi, unanisema hivi, unanisema hivi, sijaona, nimesikia na huyo mtu aliyenisikilizisha naye kasikia kwa mtu.
Ah, yaani, mhm.
Huo Uswahili dadangu, itakiwa usikie wewe ndugu yangu, uje uniambie mimi kistaarabu, bwana, nasikia maneno haya na haya na haya, kiutaratibu kabisa, mimi kakako ningekuelewa. Lakini umetoka huko na Uswahili, sijui sikubali, sijui nini, sijui nini. Mimi mwanaume, sawa dadangu, mimi mwanaume lazima nikisikie kitu, nikithibitishe, nikifanyie uchunguzi, nichukue maamuzi kama mwanaume. Lakini nikichukua maamuzi ya kukurupuka hayo, na mimi nitakuwa Mswahili kama wewe.
Sasa kwa hiyo mimi unaniambia Mswahili, si ndio maana yake? Sasa nakwambia utakuja kuingizwa sehemu ambayo sio kwa yule rafiki yako alivyokuwa muongo na mbea kama mwanamke.
Mm.
Ila ninachokuahidi siwezi kuacha kumwambia, labda asikanyage, labda hapa asikanyage.
Dadangu, sikia nikwambie sasa dadangu, ngoja
Kama hapa ndipo wanapokula, ndipo wanaposhinda, basi nitakutana naye na kuahidi.
nikwambie kitu dadangu.
Unataka kuniambia nini wewe?
Sikia sasa nikwambie kitu cha maana. Unaona, tuna majirani, tuna nini. Hebu imagine mwenyewe majirani wakawa nakusikia unaongea hivyo kwa sauti hiyo unayoongea.
Mimi wananihusu nini na majirani? Wananilisha, wananilisha. Hata siku moja sisi tushawahi kutoka hapa kwenda kuomba mboga kwa watu.
Uswahili,
Tushawahi kutoka hapa kwenda kuomba chumvi kwa watu.
Uswahili,
Sisi wenyewe tunajiweza. Wewe vipi? Unaogopa watu? Wewe usiishi kwa sababu ya watu, ishi mwenyewe.
unaona?
Usiishi kwa sababu ya watu, unatakiwa uishi mwenyewe kwa maisha yako mwenyewe unavyojipangilia. Yule bwana akija hapa nitampa kubwa lake.
Mimi sitaki sasa iwe hivyo.
Sasa utaki nini hapa?
Mimi si uniache kaka.
Sawa, asikanyage,
Haya, Sasa sikia nikwambie kitu, nisikilize basi dadangu.
nisimuone hapa njiani, nitapishana naye hapa, nisimuone kwa sababu atakapokaa mzigo umewekwa naye atataka
Mhm. Na kweli tumepika chakula kipo ndani, mtu ashindwe kula dadangu.
kaombea wake ali
Sasa naomba nielewe kitu, mimi si kakako, wewe si dadangu.
hali afya yangu. Mm. Mm.
Naomba nielewe kitu hiki kimoja.
Nishakuelewa. Wewe si mwanaume nisimwambie, na mimi nikakwambia kila mtu hapa anataka sheria zake.
Mimi
Hapa asije, sitoweza kuvumilia. Na unafiki namuona anakata tonge na unafiki wake, siwezi kumwangalia.
mm. Sasa nisikilize basi.
Na kuahidi hivyo, asikanyage.
Njo- Zama, dazama. Ha, dadangu ni Mswahili aisee.